Matumizi na uuzaji wa pombe haramu yameendelea kuwa kero, jambo ambalo lilipelekea Naibu Rais Rigathi Gachagua kuanzisha operesheni ya kuangamiza matumizi na uuzaji wa pombe haramu.
Kenya. Welcome, Mr. Deputy President.
Kwenye kikao cha tatu na wadau mbalimbali akiwemo Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki na viongozi wakuu serikalini huko kaunti ya Tharaka Nithi, Naibu Rais sasa ametoa onyo kwa maafisa wa usalama na machifu dhidi ya kujihusisha na ufisadi unaochochea ongezeko la uuzaji na matumizi ya pombe haramu na madawa mengine ya kulevya.
Mambo ya illicit alcohol is a simple decision by the commissioner and the commander. If the two agree, it's finished. These assistant chiefs and chiefs, there is nowhere that these things are brewed that they don't know. All this bangi that is sold, the station commanders know. In many instances, 90%, they are the ones who offer them protection and safe passage. That is the truth.
Pia aliongeza kwamba serikali haitasaza mtu yeyote anayepinga mikakati ya kukabiliana na kero hilo, usemi ambao pia ulirejelewa na Waziri Kindiki.
A police station is as corrupt as a station commander. Once you start receiving money from your constables and your corporals and your sergeants and the major and the OC crime and your deputy, that's the head of the station. Once you decide there will be no bribes within your station, there will not be. So we are going to hold the station commanders responsible for whatever happens in your area of jurisdiction.
I've tried in the past to deal with the cartels in this sector. They resist because they bribe government officials, and sometimes even government officials have been part of the businesses. They bribe leaders, including political leaders. They fund political campaigns. And because of that, they have got away with this matter for a long time. I am afraid to say, this time round, there is no escape route.
Serikali pia inalenga kutoa upya leseni kwa watengenezaji wa vileo ili kuwatia mbaroni wanaouza pombe gushi. Kindiki akiongeza kwamba wanaotumia njia halali watalindwa na sheria.
We are going to review all the licenses involved in the manufacture, distribution, and sale of second generation alcohol in the Republic of Kenya afresh. We look at them afresh. So the fact that you have a license doesn't allow you, we have to review again. And
Semi hizi zinajia baada ya misururu ya mikutano na maafisa usalama na viongozi wa kaunti mbalimbali, haswa kwenye kaunti za Mlima Kenya ambapo matumizi ya pombe haramu na mihadarati yamekuwa kero. Faith Ndeto, Undugu TV.